Of wastage that needed to be arrested. There are forces that want your life to be wasted. Tuna maroho ambayo yanahitaji tuyanyamazishe jioni ya leo, na maroho haya, maroho ya uharibifu. To waste is to use something wrongly. Can somebody shout amen? Tutasema kuwaste ni nini kwa Kiswahili? Ni kuwaste. Bwana Yesu asifiwe. Kutumia vibaya. Tuna maroho yanayotaka au yanapenda mtu awaste maisha yake, ama yanapenda kuwaste maisha ya watu. Na tumesoma maandiko, the book of John chapter number 5. Biblia inasema kulikuwa na mtu, kulikuwa na birika ambayo ilikuwa na milango mitano, na mahali pale watu wengi waliokuwa dhaifu walipelekwa mahali pale, wakiwemo wakoma, viwete na vipofu, wakisubiri malaika atibue maji, na atakayekuwa wa kwanza kuingia anapokea uponyaji wake na anakuwa huru. Lakini mtu mmoja aliishi pale 38 good years, na sababu ya kuishi pale anasema hana mtu wa kumsaidia. Punde malaika anapotibua maji akamsaidia kuingia ndani ya maji ama ndani ya birika ya uponyaji na aende huru. Na kwa sababu ya kukosa mtu aliishi pale miaka 38. Maroho yaliwaste maisha yake 38 good years. Mtu huyo hafanyi lolote, anaishi mahali pamoja. Watu wa rika zake wamepiga hatua kubwa katika maisha, na yeye ako na hiyo hitaji moja, ako na challenge ya afya. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na hii ndio mbinu moja ambaye shetani amekuwa akitumia kupambana na wana wa Mungu ambao wameokoka. Anatumia mbinu hii kuhakikisha kwamba seasons, ana waste their seasons, ana waste their energy, ana waste their productivity. Hiyo miaka huyu mtu aliishi kwenye birika, kuna seasons, kuna tu kipindi ama misimu fulani ilimpita. Alipaswa kuwa darasani, hakuattend classes sababu ya magonjwa. Jina la Bwana Yesu barikiwe. These are the spirit that wastes life. Nyakati ambazo mtu angepaswa kusoma alikuwa hospitalini. Nyakati ambazo angepaswa kuwa darasani alikuwa gerezani. Nyakati ambazo alipaswa kuwa katika masomo